Simba hali siyo shwari kwa aliyekuwa kocha wa timu hiyo, hapa namzungumzia Juma Mgunda, baada ya kuonekana akiwa na kikosi cha vijana. Bongopods tumemshuhudia Juma Mgunda akiwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni wakati wa kutafuta vipaji vitakavyojiunga na timu hiyo chini ya kocha mkuu Seleman Matola na mkuu wa program za soka la vijana Patrick Rweyemamu. Mgunda ambaye hakusafiri na Simba kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu, amekuwa kwenye sintofahamu kubwa kuhusiana na hatima yake ndani ya timu hiyo inayonolewa na Mbrazili Robertinho. Taarifa za mwanzo ambazo Bongopods tulizipata ilieleza kwamba Mgunda alitakiwa kupewa timu ya Simba Queens, jambo ambalo hata hivyo yeye mwenyewe ilielezwa hayuko tayari kufundisha kwa upande huo kwenye soka la wanawake. Kuonekana kwa Mgunda kwenye soka la vijana kunaibua maswali mengine, ingawa hata hivyo viongozi wa Simba bado hawajaweka wazi cheo chake kipya cha Juma Mgunda. Awali ya yote, Juma Mgunda alijiunga na Simba Septemba 7 mwaka jana akitokea Coastal Union baada ya timu hiyo kuachana na Zoran Maki aliyesitishwa mkataba wake. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Lakini pia usisahau kudondosha komenti yako kuhusiana na kitu hiki. Je, Juma Mgunda atakuwa na cheo gani pale Simba, au ndo ataenda kwenye timu ya wanawake kwenye soka la wanawake, ama Juma Mgunda ataendelea kuwa na kwenye soka la vijana huku, au ataingia kuwa msaidizi wa kocha Robertinho? Mimi na wewe hatujui, but dondosha komenti yako ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongopods.